Rais Dr. John Magufuli ametimiza miaka 3 tangu aapishwe kushika wadhifa huo Novemba 5 mwaka 2015, ambapo katika kipindi hiki masuala kadha ametekeleza kwenye masuala ya usalama, uchumi na siasa, ambapo msemaji mkuu wa serikali amethibitisha yataendelezwa. Msemaji mkuu wa serikali Dr. Hassan Abbasi amezungumza na waandishi wa habari kuhusiana na miaka 3 ya Rais Magufuli, huku akisisitiza kama nchi itaendelea kuwa kinara wa kuhakikisha amani inakuwepo kwa nchi jirani, kwani imekuwa na utamaduni wa kupokea wakimbizi kwa miaka mingi. Dkt. Abbasi amesema hadi kufikia mwakani mwezi Disemba, gari moshi za umeme zitakuwa zimeshaanza kufanya kazi punde baada ya kukamilika kwa ujenzi wa reli ya kisasa SGR. Temaluge Kasuga anatueleza zaidi.
John Pombe Joseph Magufuli, naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na nitalinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ilivyowekwa kwa mujibu wa sheria. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Hii ndiyo ilikuwa mwanzo wa safari rasmi ya Rais Dr. Magufuli kuiongoza nchi, ambapo ndani ya miaka 3 amefanikiwa kutekeleza masuala kadhaa ikiwemo miundombinu, kuimarisha uchumi pamoja na juhudi za kusimamia ujenzi wa viwanda. Msemaji wa serikali Dr. Abbas anakutana na waandishi wa habari na kubainisha namna ambavyo nchi itaendelea kuhifadhi wakimbizi kutoka nchi jirani iwapo zitakumbwa na machafuko.
Fahamu tumesaidia DRC, tumesaidia Sudan, sasa hivi tuna kikosi hata cha polisi wanashiriki Lebanon kwenye kusaidia baadhi ya masuala ya kiraia, lakini ni kuahidi tu kwamba Tanzania haitakoma kuendelea kuwasaidia majirani zetu wanapopatwa na changamoto. Na mnafahamu mpaka sasa bado tunao wakimbizi katika baadhi ya kambi zetu, tunawahifadhi kwa kufuata nadharia ya matakwa ya kimataifa, lakini ukarimu wetu ule wa asili pia.
Swala jingine ambalo serikali imelifanya katika kipindi cha miaka 3 ni pamoja na kutekeleza miradi mikubwa kwa fedha za ndani.
Reli ya mwisho kujengwa nchi hii ni miaka 100 iliyopita na wakoloni wa Kijerumani. Leo miaka 3 baadaye, Tanzania tumeanzisha mradi mkubwa wa kihistoria na wa kimageuzi na kwa fedha za ndani. Ni mradi ambao tumeuzungumza sana, umeandikwa sana kwenye makaratasi. Kwa hiyo sasa rasmi nafikiri mnafahamu kwamba tumeanza na kimsingi tumeanza kutandika reli ya kisasa ya kiwango cha standard gauge. Mpaka sasa tumefikia asilimia 33 na bado ahadi yetu ni ile ile kufikia mwakani Desemba 2019, mwaka mmoja ujao, treni ya kwanza. Na hii reli niwakumbushe ni treni ya umeme. Kwa kufikia Desemba mwakani, mwaka mmoja kutoka leo, treni ya kwanza ya umeme itatoka Dar kwenda Morogoro.
Msemaji mkuu wa serikali kabainisha mafanikio mengine ambayo yamefanyika na ni maamuzi magumu na makini.
Wadogo tu lile eneo la Mirerani, mapato mengi sana ya serikali yalikuwa yanapotea. Leo tunapozungumza mapato ya eneo la Mirerani kwa mwaka yamefikia bilioni 1.2. Na nitawaongezea takwimu nyingine. Kwa mwaka huu ulioanza huu wa fedha 2018-19 umeanza Julai, tumewawekea target au lengo pale Mirerani wakusanye bilioni 1.5, yani kwa mwaka mzima wafikie bilioni 1.5. Lakini kutokana na kile kizio kilichowekwa pale, ukaguzi na kuhakikisha madini yetu hayapotei, mpaka sasa tunavyozungumza zaidi ya milioni 788 zimekusanywa. Sasa 788 ni asilimia 52 ya mapato ambayo tumewapa target ya mwaka mzima. Kwa hiyo huenda kufikia Januari tu mwakani ule ukuta wa Mirerani ukaleta matokeo chanya zaidi ya kufikia lengo la mwaka katika kipindi tu cha nusu mwaka.
Wananchi nao hawakuwa nyuma kutoa maoni yao kuhusiana na miaka 3 ya utawala wa serikali ya awamu ya 5.
Kwa muda huu wa miaka 3 kwa kweli rais amejitahidi kwa sababu amesimamia kuhusu utendaji wa watumishi, Amesimamia masuala ya uchumi pamoja na rushwa, hilo nampongeza sana. Lakini pia ajaribu kuangalia kwa watumishi wa sekta binafsi kwamba kwa kweli serikali hilo wajaribu kuliangalia, ambalo hili linakusanya karibu wananchi wengi wa maisha ya kawaida.
Kwa hiyo kwa upande wa matibabu angefanya kama alivyofanya upande wa elimu. Elimu bure na matibabu angefanya iwe bure. Kama ingekuwa uamuzi wangu ningesema matibabu yawe bure alafu elimu ndo ilipiwe.
Rais Dr. Magufuli aliingia madarakani baada ya kushinda katika uchaguzi wa Oktoba 25 mwaka 2015 kwa kupata asilimia 58.46 ya kura zote na hivyo kushinda wagombea wengine 7 waliokuwa wakichuana kwenye kinyang'anyiro cha uchaguzi. Temaluge Kasuga, Azam News, Dar es Salaam.